Akataka kuanza misioni ile pale Zanzibar. Akaanza na vitu viwili. Cha kwanza alijenga hospitali. Hospitali kwa sababu gani? Kwa ajili ya wale mabaharia waliokuwa wanapita kule Zanzibar. Cha pili akajenga shule. Shule ambayo ndio shule ya kwanza, elementary school, au tuseme ni ile darasa la kwanza mpaka la nne zamani, la kwanza kabisa Afrika ya Mashariki na ya Kati, ilijengwa pale. Kwa hiyo hiyo ikawa ni kwa ajili ya wale watumwa ambao waliachwa, pale kwa sababu ya udhaifu, hawakuwa na afya nzuri, au wale watumwa ambao walikuwa wadogo ambao hawakupata bei kununuliwa, ili kusudi wapelekwe Madagascar, Seychelles na sehemu nyingine kwenda kufanya kazi katika mashamba hasa ya miwa iliyokuwa kule Madagascar. Kwa hiyo wao waliachwa, walichukuliwa tu wale wenye nguvu. Huyo padre akawakusanya akawaingiza shule. Lakini kadiri siku zilivyoenda, yule askofu hakupata mtu mwingine wa kufanya kazi na huyu Padre Fava. Kwa hiyo yule askofu akaenda kumwomba mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu waende Zanzibar ili kusudi wakaendeleze ile kazi. Walipofika pale wakati huo, basi wakapatikana mapadre wawili wa shirika la Roho Mtakatifu, Anthony Bona na Etienne Bauer. Wao wakapelekwa na shirika sasa la Roho Mtakatifu kwenda kufanya ile kazi ya Padre Fava. Padre Fava pia alikuwa ameanza kujenga lile kanisa kwa wale ambao wameshafika Zanzibar, kujenga lile kanisa la St. Joseph au minara miwili inavyojulikana. Kwa hiyo wale mapadre walienda ambao sasa ilikuwa ni mwezi Juni ya mwaka 1865 ndio walifika pale. Wakafika pale wakaendeleza ile shule, wakaendeleza pia na ile hospitali pamoja na ujenzi wa lile kanisa. Lakini kihistoria, wakati huo ndio ule wakati ambapo kulikuwa na abolition of slave trade, kampeni ya kufuta utumwa. Kwa hiyo nao wale wa misionari wakaingia kwenye hiyo kampeni ya kufuta utumwa. Walichofanya ni kuwanunua wale watumwa ambao walikuwa wanatoka mbali Kongo. Mimi nimefanya kazi Kongo miaka 10 na nilifanya kazi kilomita 42 kutoka pale ambako wameweka alama ya kusema kwamba hapa ndiko biashara ya utumwa ilianzia. Kwa hiyo walikuwa wanatoka mbali, kutoka kule mpaka ufike mpakani na Tanzania ni kilomita 400. Alafu sasa kutoka Kigoma mpaka ufike hapa sijui hata kilomita ngapi, lakini kuna umbali wa kutosha. Kwa hiyo wakawakomboa kwa kuwanunua na kuwafanya huru, wakawa wengi. Huo mradi ukawa mkubwa, eneo halitoshi kule Zanzibar. Ndipo sasa wakafanya uamuzi wa kutafuta maeneo mengine kwa ajili ya wazi kuwapata mahali ambapo wakishawakomboa watumwa wapate mahali pa kukaa, settlement. Wakaenda Pangani. Pangani wakaona hapafai. Wakaja wakaenda kwenye kijiji kimoja kilichokuwa kinaitwa Mzizima. Kijiji cha Mzizima ni kijiji kilichokuwa ambacho kilikuwa sio hii Dar es Salaam ya sasa hivi, haikuwepo hiyo, isipokuwa Mzizima, ambacho kijiji ninachokizungumzia mimi, kwa wale wanajua, bahati nzuri nyinyi mmetoka Dar es Salaam, ni lile eneo la Mnazi Mmoja kama mnaliona, ile eneo la Kisutu zamani, mabasi mnaliona Kisutu mpaka sasa hivi, eneo la Ikulu mnaiona hilo, maeneo hayo ndiyo yalikuwa maeneo ya kijiji cha Mzizima. Huku kwingine hata kule mlikotokea nyie hakukuwepo, kwa tu pori hakukuwepo. Wakaona pale pako pia hapafai, ndipo wakaja Bagamoyo. Walipofika hapa Bagamoyo wakaona panafaa. Panafaa kwa sababu mbili. Ya kwanza, kwa sababu patafaa sana kwa sababu ya ule msafara wa watumwa ulikuwa unapita hapa Kabla hawajavuka kwenda Zanzibar. Kwa hiyo wataendeleza ile kazi yao ya kukomboa watumwa. Alafu pia cha pili ni kwamba kutokea Mombasa mpaka Kilwa hakukuwa na bandari nyingine kubwa kama ya Bagamoyo. Dar es Salaam haikuwepo, Tanga haikuwepo, na wala Mombasa yenyewe haikuwepo, na hata Mtwara haikuwepo wakati. Hii ndio ilikuwa bandari kubwa. Kwa hiyo wakaona itakuwa vizuri kupata eneo hili. Kwa hiyo wakarudi Zanzibar kwenda kumuona Sultan Hussein Majid ambaye ndiye alikuwa sultani wa Zanzibar wakati huo. Na usisahau katika historia tunaambiwa kwamba kuanzia Kilwa mpaka Mombasa kilomita 10 kuingia ndani ilikuwa ni mali ya sultani. Kwa hiyo wakawapatia eneo hili hapa, wakawapatia eneo hili, walipopatia eneo hili tena wakapa eneo kubwa kilomita 10 usawa wa bahari na kilomita 10 kuingia ndani, hekta 1000. Kwa hiyo wakakabidhiwa tarehe ya 4 ya mwezi wa 3 mwaka 1868. Walipokabidhiwa sasa, wakaanza kazi ya kusafisha eneo pale juu. Basi baada ya hapo, wakati huo huo wanaomba ruhusa ya kuanza misioni ya Bagamoyo kutoka kwa mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu duniani. Ndipo wakapewa ruhusa ya kuanza misioni hiyo, na tarehe 18 ya mwezi wa 7 ya mwaka 1868 wakaizindua rasmi misioni ya Bagamoyo. Walizindua kwa kufanya vitu vitatu. Kwa hiyo ninaomba wakati mtakapokuwa mnazunguka hivyo vitu vitatu mvitafute pia. Cha kwanza, walisoma misa rasmi. Haina maana kwamba nasema misa rasmi kwa sababu haina maana kwamba tangu tarehe 4 walipokabidhiwa mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7 mapadri wale hawakuwa wanasoma misa. Walikuwa wanasoma misa. Lakini nazungumzia misa rasmi. Sasa pale ambapo waliweka meza, kulikuwa na kanisa wakati huo. Pale ambapo waliweka meza kama altari ya kwanza misa rasmi, pana alama iliyowekwa mpaka leo. Tutakapokuwa tunaenda hivi, kuna geti la kuingia parokiani na opposite yake kuna geti la kuingia chuo cha Avila. Usiingie ndani, huna lazima. Simama pale getini, utaona kuna mnara umejengwa na juu yake kuna sanamu ya Mtakatifu Yosefu. Pale ndipo waliko spot ambao waliweka meza ile ya kusoma misa rasmi. Ya pili, walipanda mti huyu baba walivuna. Ule mti uko mpaka leo. Kwa hiyo uko katikati ya nyumba ya mapadre pamoja na hospitali, utauona. Na cha tatu, walipanda msalaba. Msalaba huu mnaouona sio ule uliopandwa ile siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 1868. Hapana, ule ulikuwa ni wa mti. Msalaba huu mnaouona umepandwa mwaka 1993 wakati Tanzania tukiwa tunasherehekea miaka 125. Ukiangalia nyuso zenu labda ni mmoja wawili walikuwa wamezaliwa mwaka 93. Uongo kweli?
Uongo.
Eh?
Uongo. Wengi walikuwa, wachache ndio walikuwa hawajazaliwa.
Mimi sijasema hakuna, lakini nimesema wachache wengi.
Wengi.
Si ndio?
Wachache walikuwa hawajazaliwa.
Tukitambua kwamba sasa hivi tuna miaka 155 tangu Injili ilipoingia. Kwa hiyo huu msalaba una miaka 30 tangu uwekwe hapa. Si ndio? Sasa baada ya kukabidhiwa eneo na kuzindua rasmi, ndio wakaanza shughuli za kimisionari. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichokifanya, walianza kuendeleza kukomboa watumwa. Na ndio maana historia ya watumwa hasa ukitaka kuipata kwa uhakika ni katika misioni ya Bagamoyo na sio mahali pengine. Ni historia ya watumwa na kumbukumbu nzuri zimewekwa, ziko makumbusho kwa ajili hiyo. Pili, Walienda wakafunga ile shule iliyoanzwa kule Zanzibar, ile elementary school, shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la nne, wakaenda wakaifunga, wakaileta hapa Bagamoyo. Kwa hiyo shule ya msingi ya kwanza Afrika Mashariki na ya Kati bara, ile ya kwanza ilikuwa wapi? Zanzibar. Sasa Afrika Mashariki bara iko Bagamoyo, ambayo ilijengwa mwaka wa 1870, iko mpaka leo 1870. Baada ya hapo walianza middle school, kwamba kutoka elementary school ilikuwa uende middle school. Ile middle school ya kwanza iko hapa Bagamoyo. Sasa baadaye mwaka wa 72, 1872 wakaanza pia seminary kwa ajili ya kupata watumishi katika kanisa. Kwa hiyo hiyo nayo seminari ya kwanza Afrika ya Mashariki bara, Afrika tuseme Afrika ya Mashariki na ya Kati ilikuwa Bagamoyo, lakini kwa bahati mbaya ilihamishwa mwaka wa 1969 ikahamishwa kwa wale wanaotoka Morogoro. Kuna St. Peter's Seminary iliyoko kule Morogoro, ile ilitoka hapa, walihamisha kutoka hapa wakaipeleka Morogoro, na ile seminary ilihamia kule mwaka 1969 wakaihamisha Morogoro, pamoja na uaskofuni pia ukahamia Morogoro. Kwa hiyo Bagamoyo ikabaki kama ilivyo. Kwa hiyo baadaye kulikuwa na shule ya ufundi ambayo walianza kwa ajili ya mafundi wa kujenga, mafundi wa seremala, mafundi kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ufugaji. Yote hayo walianza hapa. Na pia wakaanza shule ya ualimu. Shule ya TTC ya kwanza ilikuwa hapa Bagamoyo. Na ndio maana vile vitabu vya zamani sana vilikuwa vinaandikiwa hapa. Wale ambao wamesoma vile vitabu vya Alpha Olela Olela, sijui kama mmesoma, wale waliosoma kwenye umri kidogo wamesoma hiyo, ndio. Au vile vitabu vingine Manenge, Niachie Tumbo, sijui ni mwache Mandar, ndio hivyo viliandikiwa hapa. Viliandikiwa hapa. Ni vitabu vizuri sana ambavyo vinafundisha mafundisho kwa ajili ya wale waliokuwa shule ya msingi, vilikuwa hapa. Sasa baada ya hapo ndipo sasa wakaendeleza shughuli nyingine za kichungaji, za umisionari. Sasa naomba tuishie pale. Mambo mengine tutaielezea kimalizia kule kanisani. Sawa? Kabla sijapatia au kabla mjamaliza hija yenu, tutaendelea wote.
Asante.
Kwa nini sasa Bagamoyo? Inafaa kujua kwamba Bagamoyo kama nilivyosema, sio kwamba imefanyika tu kwa ajili kama imeteuliwa kama sehemu nyingine. Hii ni kwa sababu ya wale wa misionari. Bagamoyo imekuwa kama ilivyo kwa kuwa kituo cha hija kwa sababu ya Mungu alivyojionyesha kwa watu wake. Wale watumwa walipofika hapa. Walifika hapa hawana hadhi ya kuwa binadamu, walikuwa tena kama chombo tu, chombo cha biashara, kama mbuzi, kama ng'ombe ambao wanaenda kuuzwa. Walikuwa ni chombo kama punda cha kufanya kazi. Lakini sasa walipofika hapa wakakutana na wale wamisionari, wakawakomboa, wakawafanya huru, wakawarudishia tena heshima ya kuwa binadamu. Walikuwa wameshakata tamaa, sasa wakarudishiwa tena matumaini. Kwa hiyo ukija Bagamoyo urudishiwe tena matumaini. Hilo ndilo lilokuwa zaidi, urudishiwe tena matumaini. Ukija Bagamoyo uponywe, uponywe na majeraha yote ambayo unayoyapata kutokana na maisha yako, katika maisha yako, kama vile wale watumwa walivyokuwa wamejeruhiwa, wamefika hapa wakaponywa na wale wamisionari. Kwa hiyo fika hapa, Mungu akuponye, Mungu na kukujaza matumaini, ukijua kwamba huwezi kuwa na imani ya kutosha kama huna matumaini ya kutosha. Kwa hiyo ujazwe matumaini ya kutosha ili kusudi uweze kuishi vizuri Kristo wako. Hii na ni kwa nini tunaanza mbele ya huu msalaba? Tunaanza mbele ya huu msalaba kwa sababu msalaba una ishara. Msalaba ni ishara ya wokovu.
Kwamba tunapouangalia msalaba tunaona jinsi ambavyo tumekombolewa, jinsi ambavyo tulivyokombolewa, tunaona jinsi ambavyo au tunaona jinsi nguvu ya Yesu ilivyokuwa katika ukombozi wetu. Kwa sababu hiyo, unapoangalia msalaba ukuwezeshe na ukuvute zaidi kwa Yesu. Ni ishara ya wokovu. Msalaba una nguvu ya kukuvuta kwa Yesu. Msalaba una upekee wa kumtazamisha binadamu ubaya wa dhambi na unatuongoza tuweze kutubu. Msalaba una nguvu na unakuwezesha uweze kuukiri ukuu wa Mungu. Kiri ukuu wa Mungu. Lakini pia msalaba unakuwezesha uweze kushuhudia uwezo wa Mungu na ukuu wake. Ndiyo maana tunaanza mbele ya huu msalaba. Tukiwa tunaona, tutambua kwamba ni ishara ya wokovu wetu, tutambua kwamba una nguvu ya pekee ya kutuvuta kwa Yesu, tutambua kwamba unatuongoza tuweze kutubu na kutuwezesha tuweze kuona na kushuhudia uwezo wa Mungu na kuukiri. Kwa hiyo utaona kwamba misionari walipofika hapa, kitu cha kwanza walipanda msalaba. Walipanda msalaba ukiwa kama sasa mbegu ya matumaini, ukiwa kama nguvu na nuru ya kumkomboa mwanadamu kiroho na kimwili. Kwa hiyo nitawaalika sasa tuweze kuanza hija yetu, lakini usianze hija bila maombi, bila nia. Maini kama ulianza nayo nyumbani nia zako, na kuna watu pengine wamekuomba, ulipowaambia unaenda Bagamoyo wakakwambia tuombee kitu fulani. Basi nataka sasa utumie nafasi hiyo kwa ajili ya kumbuka hizo nia zote, alafu uanze sasa kutembea katika hija yetu. Tuweke nia zetu.